Hey guys, Dauupicha hapa. Leo nilitaka niwaambie kitu kimoja kuhusiana na upigaji wa picha. Kwamba usifikiri kwamba kwenye kupiga picha unahitaji kamera nzuri peke yake au unahitaji ujue sana settings za kamera. Ndiyo, hivyo vitu vyote vinahusika, lakini kiujumla kuna vitu vingine vya msingi sana ambavyo vinakusaidia wewe kuipata picha nzuri ambayo unaitaka. Mojawapo ya hivyo vitu ni kama kuwa na idea ya kile ambacho unataka kushuti, kwamba lazima ujue mimi nataka kushuti kitu cha aina gani, utaanzia hapo. And then unapofika location umeshakuwa na ile idea ambayo ni aina ya picha ambayo labda unafikiri mtu akiiona ataweza kutell story au ataweza kujua huu uzuri wa picha unatokana na kitu fulani, ndio unaenda location then unaenda kushoot. Unapoenda kushoot kuna vitu sasa vya kuangalia huko, kama sehemu unaokwenda kushuti, kama background, unaweza kuangalia background. Kitu kingine cha msingi unachoweza kuangalia ni angle ipi ambayo utaipigia picha yako ili ionekane vizuri kutokana na idea ambayo umeitengeneza wewe. Lakini pia kuna kitu kingine cha msingi sana ambacho ni foreground. Foreground ni ile sehemu ya mbele baada ya yule subject au yule model ambao ulikuwa unamtumia kama character kwenye picha yako. Kwa yule model mbele yake ndo kunakuwa na foreground, nyuma yake ndiko kunakuwa na background. Kwa hiyo lazima uangalie mbele ya model kuna nini, nyuma ya model kuna nini ambacho kitaleta interest katika yule subject au model ambayo unamtumia. Kitu kingine cha muhimu sana ni kwamba huyo model mwenyewe unayemtumia, kwamba huyo model ana uwezo kiasi gani, huyo model ana muonekano gani, unaendana na kitu unachotaka kufanya, lakini pia anafahamu mapozi. Ndio hawezi kujua kila kitu, mtaelekezana na wewe utakuwa una idea, kwa hiyo mtaelekezana ili kupata kitu kimoja ambacho kimekamilika, lakini lazima hivyo vitu model pia awe navyo. Kitu kingine ni expression yake inaendana na yale mapozi, ni muonekano usoni. Je, pozi analoweka linaendana na muonekano wake usoni? Kitu kingine ukiachana na hiyo kuwa na model na hivyo vitu vingine, kuna mavazi. Atavaa nguo za aina gani, za rangi gani, zitaendana na background ambayo unaitumia. Pia kuna vitu tunaita props. Props ni vile vitu ambavyo vina support ile picha yako. Ukiacha ule model na nguo alizovaa, kuna vitu labda model atashika maua, labda model atabeba cup, model atakuwa amebeba labda chungu kichwani. Hizo ndo props. Atakuwa ameshika kamera, atakuwa anapiga simu. Yani hizo ndo props ambazo zina support picha. Sio lazima kuzitumia, lakini kama utazitumia, jua kwa nini unazitumia na zitaweza kusupport vipi ile idea yako nzima. Kitu kingine ni kwamba baada ya hapo of course utaenda kuretouch. So ukienda kuretouch itabidi ujue okay, unafanya retouch ya aina gani ili picha yako itoke vizuri, lakini pia utafanya color ya aina gani, yani rangi ya picha ya composition yako inatakiwa iweje. Kwa hiyo utachagua aina ya rangi ambayo itaendana na ile concept yako nzima. Kuna kitu sikumbuki kama nimekisema, ni mwanga, kwamba okay, ukienda unashuti nje labda utatumia mwanga gani? Utatumia natural light, utatumia mwanga wa ambao ni wa jua, au utatumia natural light ukiwa unasapotiwa na reflector, utatumia labda strobe au utatumia speed light. Hivyo vitu lazima uvijue ili unapofika pale ukiwa unafanya uwe usipate tena shida kuanza kuamua hapa hii hakitafaa, inabidi nitumie hiki. Hicho ni kitu cha msingi sana kujua mwanga, kwamba utatumia mwanga wa aina gani. So baada ya hapo nafikiri at least utakuwa una package ya kitu gani cha kuangalia ili kuweza kupata picha iliyokamilika au picha nzuri ambayo haimiss vitu vingi ambavyo watu wengi sana wanapopiga wanakuwa wana miss hivyo vitu. Mtu ana picha nzuri sana lakini mavazi model aliyovaa hayaendani labda na theme aliyoifanya. Labda si model amevaa vizuri lakini sehemu aliyoshutia haiendani na ile concept ya jinsi model alivyovaa. Kwa hiyo vitu ni vitu vya kuangalia sana ambavyo huwa tunavichukulia kawaida lakini ni vya msingi sana. Asante, until next time, usisahau kusubscribe. Mimi ni Dauupicha, karibu.